Okay, ni mara ingine ambapo tumeweza kutana mahali hapa
Ng'enyilel.
ambapo nimeweza kutana na wapendwa ambao wameweza kuwa na harusi yao. Hii kwa hakika ni harusi ambayo ni ya taifa kabisa, ambayo imeweza kufanyika kwa njia yake spesheli, ambapo wapendwa hao wameweza kufanya hii harusi na nimeweza kujumuika nao, na ningependa kuweza kuwauliza maswali tu kidogo, waweze kunifahamisha. Labda nikianza tu na mmoja wa huyu ndugu, useme kwa jina yako, alafu ueleze kidogo ilikuwaje mpaka ikafikia mkaweza kupanga harusi ikawa namna hivi.
Kwa majina mimi naitwa Emmanuel Tuitek, mwenyeji wa Ng'enyilel.
Okay Mike, ningependa tu kujua labda ilikuwaje, kwa vile kwa harusi zingine ambazo zimeweza kuwa hapo za awali imekuwa ikifanyika mtu mmoja kwa mmoja, lakini hapa mmeweza kuchumuisha hii harusi yenu, ilikuwa namna gani mkafikia uamuzi kama huo?
Tulikaa chini na ndugu yangu tukaongea, tukasikizana tufanye safari moja iwe unique.
Kwa vile nimeona kila hatua imekuwa mkifanya kando kando, lakini sherehe ni moja. Ilikuwa namna gani?
Unajua kulingana na desturi, yani kimila, hatuwezi fanya safari moja. Ikiwa kwa keki anakata kando kando. Yeah. Vile nilikuwa natarajia imefanyika hivi.
Sasa kila kitu ilifanyika tu vile ulikuwa unatarajia.
Yeah.
Na ni nini labda ambayo unaweza taka kuambia wale ambao wanataka kufanya harusi kama hii yenu?
Ninaambia kila kitu ni kupanga. Unaweza
Waweza kujipanga namna gani?
kujipanga, kila kitu ni pesa.
Na kwa kitoko tu labda ilikuwaje ndio ukaweza kukutana na mchumba wako ambayo mnaoana siku ya leo? Ukieleza kidogo tu ilikuwa namna gani mpaka ukafikia hapo kwa hiyo uamuzi na yeye?
Tulikutana naye tukaongea, tukasikilizana,
Mlikutana tu naye kwa barabara, mkaongea, mkasikizana, mkakuja hapa kufanya harusi?
tulitafutana tu.
Mlitafutana kwa Facebook ama kwa
Yeah. Macho kwa macho.
macho kwa macho, alafu mkaongea naye, labda ilikarimu muda upi? Ilichukua mwaka moja, miaka 5, miaka 10?
Macho.
Mwaka moja mkawa mmeelewana.
Yeah.
Sasa unamwambia aje kwa siku ya leo?
Kwa leo naambia leo sini Sandra.
Ninaona hata umesahau jina yake. Eleza yeye ndio huyo.
Sandra babe, siku ya leo umekuwa
Huyo ndio Sandra babe. Ita yeye vizuri bwana. Ita yeye kwa jina mzuri. Eleza yeye vizuri kabisa.
babe, leo umekuwa mke wangu rasmi. Nakupenda, nitakuheshimu.
Pea Sandra naye aweze kutueleza mambo kidogo tu. Ukianza na majina yako jinsi inavyosema Sandra, na unajihisi namna gani?
Kwa majina naitwa Sandra Chesang. Siku yangu imekuwa poa, nimeenjoy. Na nashukuru wote wenye walijumuika nasi kutoka sasa. Nimeenda step ingine.
Labda siku vile ilianza asubuhi, ulikuwa unawaza nini? Kwa vile hii harusi haijakuwa ikifanyika kama hii yenu, ulikuwa unawaza nini?
Sherehe nilikuwa najua sherehe iko poa, sikuwa nawaza.
Asubuhi tukiongea naye nilikuwa naona ukiwa na wasiwasi kidogo, hata ukajaribu nikakwambia sijamuona.
Nilikuwa na
Hiyo wasiwasi ilikuwa ya nini? Labda ukinieleza tu ama ukieleza pia.
wasiwasi ya furaha.
Wasiwasi ya furaha. Na mara nyingine ulikuwa unaanza kulia kidogo, nini ilikuwa inakufanya ukilia?
Nilikuwa nalia juu ya kumiss huko nyumbani, nimekuja familia ingine.
Sasa ulikuwa unaona uchungu ya kuacha nyumbani unaenda familia ingine. Sasa tuseme tukimwambia awache urudi nyumbani kidogo, itakuwa namna gani?
Hapana.
Haya, mwambie maneno matamu mzuri kabisa yenye kama yenye amekwambia wewe.
You are my husband from today and I promise to love you and to be a caring wife to you and to be faithful.
Hiyo tu.
Ndio tu.
Kwa majina ni Paul Tanui. Nimefurahi sana, sherehe imekuwa mzuri tangu asubuhi kutoka kanisani. Nimefurahi sana, watu wote wageni, wazazi wamefika, tumefanya sherehe vizuri mpaka saa hizi jioni, masaa ya jioni, sherehe imekuwa mzuri.
Hauoni kama sherehe imefika usiku na ulikuwa unataka ifike saa 10 kama umeshaenda nyumbani?
Nilikuwa nataka hivi tuende kama imekuwa usiku. Nimefurahi sana.
Ulitaka uende usiku?
Yeah.
Kwa nini uende usiku?
Yaani tumefurahia tangu asubuhi mpaka saa hii imekuwa hata usiku.
Labda kwa ndugu yako ama ni rafiki yako, ni nini tu unaweza mwambia?
Naweza mwambia ndugu yangu
Ndio.
leo tumeoa mabibi zetu sabara moja kwa kanisani. Na tangu zamani tulikuwa tunakaa na yeye tukiwa peke yetu wawili. Sasa tumepata watu wengine wawili.
Labda nikuulize tu, kuna siku maienda harusi ukaona harusi kama hii yenu?
Sijaiona.
Hauoni kama ni kitu ingine ya ajabu sana? Hata wewe mwenyewe hujashangaa vile kumekuwa?
Imekuwa ni ajabu leo.
Na mlipanga aje mpaka mkaweza kufikia uamuzi kama hii bila kukosana? Kwa vile inaweza fika mahali huyu aseme nitatoa pesa ya gari, mwingine nitatoa pesa hii, alafu watu waweza kukosana, mtu aseme hapana, ninabadilisha matarehe, kila mtu afanye harusi yake. Ilikuwaje nyinyi mpaka mkaweza kustahimili hiyo mawazo yote mkawa tu kitu kimoja?
Sasa tulikaa pamoja na wazazi na mandugu zetu wengine, tukasema, tukaongea, tukasikizana, wacha tufanye sherehe siku moja. Ndio hii sherehe tumefanya leo.
Ndio mmefanya leo.
Yeah.
Ni muda upi ambao uliweza kuchukua kupata mchumba wako? Kumpata sasa kuwe ndio mkaweza kupanga maneno ya harusi?
Nilichukua mwaka moja na miezi 2.
Tuseme huyu ulichukua mwaka moja na miezi 2.
Yeah.
Huyu naye alichukua mwaka moja. Kwani mlikuwa mnatembea tu pamoja, huyu akakwambia nimepata na wewe pia ukamwambia nimepata? Ama ilikuwa namna gani mpaka ikaingiana hivyo?
Mimi nilitembea nikaenda mahali pengine kikazi, nikapata mchumba wangu, na ndugu yangu akaenda mahali pengine kikazi tena akapata.
Tena akapata.
Yeah.
Alafu mkaelezana ikawa namna hivyo.
Sasa tukaelezana, tukasikizana.
Ni nani huyo mchumba wako ni nani?
Ni Edna mwenye tuko naye karibu, ndio huyu tuko naye hapa.
Ako wapi huyo Edna? Oh, ako hapa.
Yeah.
Okay. Na kwa nini umemficha namna hivyo?
Sijamficha. Yeah.
Okay.
Yeah.
Nini unaweza mueleza basi?
Naweza mueleza yeye kutoka leo tumeenda step nyingine.
Na amekasirika, unaweza fanya aje afurahi kidogo?
Tukianzia maneno ya kanisani.
Ama ni hivyo tu? Ni uchovu ndio inafanya?
Anatega sikio.
Oya, mueleze basi. Sikiza mzee kabisa.
Sasa nakuambia hii siku imekuwa siku nyingine hatujaiona. So nakuambia tukae vile tulikuwa tunakaa, tuheshimiane, uniheshimu na nikuheshimu. Na kila mtu achukue bahati yake.
Unasikia mzee amesema usishike simu yake? Ama hajasema hiyo? Hajasema hiyo. Sasa simu yake ni yako. Na yako?
Ni yake.
Na mshahara?
Tutagawa.
Haya, mpe naye tueleze. Tuambie maneno ambayo unawasa kwa moyo tu, ukianza na jina yako.
Kwa majina naitwa Edna na ninashukuru Mungu kwa siku hii ya leo ambayo imefika. Nilikuwa na ngoja kwa hamu na ninashukuru Mungu kwa vile alianza asubuhi hadi wakati huu, namshukuru. Na naambia mume wangu Paul, nimeshukuru Mungu kwa kuwa umeniamini na nimekuamini kwa siku hizo zote ambazo tuliishi kwa nyumba hadi wakati huu tumepewa taji la pete. Isiwe kuna kitu lingine ambalo litatutenganisha na wewe. Nashukuru Mwenyezi Mungu na aweze atulinde kila wakati.
Labda tu ukitueleza ni mbinu ipi ambayo unaweza kutueleza Huyu mume wako alitumia akaweza kuchukua upendo wako ukaweza kukawa yeye. Ni mbinu ipi aliweza kutumia
Mbinu yenye aliweza kutumia,
mpaka ukasema naacha kwetu naenda kwake?
alikuwa anatumia mapendo kila wakati na kunifurahisha kuwa anakuja kuniona kila wakati. Nikamuona kumbe ananifurahia. Niende kwake niishi na yeye ndio nimtunze.
Okay. So ukafurahia na hiyo mapendo ambayo ungependa hiyo mapendo endelee kuendelea namna hivyo.
Wene ndivyo.
Sasa ni kama nyinyi mmekuwa tu sasa jamii moja, si ndio?
Ndio.
Mnaishi mbali mbali ama mnaishi tu pamoja?
Tunaishi village moja.
Si mbali sana.
Labda tu ujumbe kwa vijana ambao wameweza kuona mkifanya harusi kama hii yenu siku ya leo, ni nini mnaweza kuambia? Ujumbe gani mko nayo kwao?
Ujumbe yenye tunaweza ambia vijana wengine, ukipata mtu mwenye amekupenda umpende pia, na msivijane. Kila kitu mkielewana mpeleke kwa wazazi mchana,
So hawa vijana wenye wanafanya maneno ya kando kando hii waachane kabisa.
wawachane maneno ya usiku.
Maneno ya usiku.
Yeah.
Kuna vijana wanafanya maneno ya usiku.
Wao wanakutananga usiku
Unaona? Nyinyi vijana mnasikia? Mfanye maneno mbele ya nini?
mchana, kama jua inawaka,
Mchana. Kama jua inawaka, kama saa hii, si ndio?
kama saa ya ikiwaka kama jua ikiwaka kama ita yeah.
Ikiwaka na wakuja paka hapa tukate keki, si ndio?
Mchana.
Na kuna watu walikuwa hapa wakikumesea mesea, waambie umeenda kabisa. Kama wako hapa wanaangalia pole pole.
Wamejionea.
Wamejionea? Kama wamejionea na uchasema, si watasema hakusema.
Nje hii.
Waone hii. Na si mngekuwa mmefanya hivi hata sisi pia tuone. Na yangu imeenda wapi? Yangu imeanguka hapa. Haya, sasa mimi nimefurahi sana kuongea nanyi, na muendelee tu na huo upendo na muendelee kuwa marafiki zaidi. Tukianza na wewe neno moja moja tu. Eleza mtazamaji ambaye anakutazama huko nyumbani, ako pale, mwambie neno moja tu.
Nawashukuru wote wenye wamehudhuria hii sherehe. Ambia asante. Karibu siku nyingine.
Haya, mmesikia, mmekaribishwa tena siku nyingine. Nawe mwanadada
Nawashukuru kila mtu ambao wamehudhuria sherehe ya leo. Tunasema ni asante, tumefurahia.
Sasa mtazamaji mwenye unatuangalia hivi sasa, tunawashukuru kila mtu, tunashukuru kila mtu, tunasema ni asante sana,
amesema ni asante sana. Na wewe
Pia mimi nashukuru kila mmoja ambaye amehudhuria siku ya leo na amejionea kwa ishara hiyo kuwa tumekutanika na hakuna ambaye atatenganisha hii familia yenye iko mbele yenu. Tunashukuru Mungu, asanteni.
mtazamaji umejionea mpaka wameweza kuonyesha mpaka na pete ambazo wako nazo kwa mikono yao, ndio hizi hapa. Na kwa ule ambaye alikuwa na maneno ingine, wao wameweza kutangaza msimamo wao, wameweza kuenda na awe ufanye uamuzi wako. Na kwa pamoja mnaweza sema nini?
Amin.
asante.
Na
Mungu awashukuru, awabariki.